Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama KTN leo weekend. Karibu tena. Hali ya majonzi imetanda katika kijiji cha Ngushui, wadi ya Murinduko, kaunti ya Kirinyaga, baada ya mwanamume mmoja kuteleza na kutumbukia ndani ya mto Nyamindi na kufariki. Inadaiwa kuwa mwanamume huyo wa umri wa miaka 28 alikuwa anasherehekea siku ya kuzaliwa kwake pamoja na mkewe na rafiki yake. Mkasa huu ulipotokea, mwili wake umeopolewa na unahifadhiwa katika makafani.
Huyu kijana alikunywa maji kwangu last minute, na sikukuwa nikijua atakuja hapa na aingie kwa maji na akufe. Juu ni kijana mdogo na nilistuka sana. Na huyu msichana nikamuona nikasema kweli ni hawa ndio niliwapea maji. Na huyu msichana akaniuliza, mama, kweli ulinipatia maji dakika ya mwisho last minute, Kevin yako wapi? Nikamwambia pole mtoto wangu. Sasa mimi nikastuka sana na nikauliza, mimi ni mama na mtoto ameenda, sasa nitafanya nini? Na sikukuwa nikijua atakuja kwa maji aende.
Nilipigiwa tu simu na huyo rafiki yake walikuwa na yeye, akaniambia mwenzangu amezama kwa maji. Mimi nikaamua niende kwa inspector, nikaripoti pale Kirieni Police Station. Tukakuja na inspector. Wakati tumekuja na inspector, tumepata hiyo ni habari ya ukweli. Jamaa ametafutwa lakini hajapatikana. Yule walikuwa na yeye naye tukampigia simu akatuambia ako Gushue Police Station, huko ndiye anaandikisha statement.
Kwa wenye wanakuja kuogelea hapa, nikiwaambia wajue kama saa hii mto maji imeenda chini, ni hatari, ni sisi huko ndani inaweza tokea mtu akiingia pale asikwe mkono ama mguu.
Na mtoto wa pole zetu kwa familia hiyo. Na tungo za kuliwaza na kutafakari zilizoambatana na kuenzi historia zilishamiri katika maadhimisho ya tatu ya